Kampuni ya Asas ya mkoani Iringa inayotengeneza bidhaa za maziwa imeshiriki kikamilifu katika maadhimisho ya wiki ya unywaji wa maziwa duniani. Kwenye mkoa wa Mbeya imetembelea shule zaidi ya 30 na kugawa maziwa kwa zaidi ya lita 40,000 kwa wanafunzi jijini Mbeya. Lengo la kampuni Asas kugawa maziwa kwa shule hizo ni kwenda sambamba na shirika la afya duniani WHO na shirika la watoto duniani UNICEF. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki maalum cha wiki ya unywaji wa maziwa kwenye mkoa wa Mbeya, kiwango cha maziwa kinachopendekezwa na shirika la afya duniani, mtu mmoja kunywa maziwa lita 200 kwa mwaka. Kwa mujibu wa tovuti ya bodi ya maziwa Tanzania, zinaonyesha kwamba Mtanzania hunywa maziwa wastani wa lita 47 tu kwa mwaka. Unywaji huo wa maziwa si wa kuridhisha. Kiwango cha watoto kudumaa bado ni kikubwa, ambapo asilimia 35 hudumaa. Sababu kubwa inayofanya watoto hao kudumaa ni ukosefu wa vyakula vyenye virutubisho mwilini. Maziwa na virutubisho vyote muhimu kwa ujenzi wa afya ya binadamu, kwani na protini daraja la kwanza, mafuta, madini, vitamin na sukari ya asili, lactose na maji. Maziwa hutupatia vitamin zote ambazo huyeyuka kwenye mafuta, nazo ni vitamin A, D, E na K. Vitamin A huhusika na shughuli mbalimbali mwilini, mfano afya bora ya ngozi zetu kuwa nyororo na ng'avu, na pia kuwa na uwezo wa kuzuia wadudu wasiingie mwilini. Uzinduzi wa wiki ya maziwa jijini Mbeya ulianza tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2018 katika shule ya msingi Mwasanga. Burudani mbalimbali za wanafunzi zilitawala, na baadaye mwakilishi toka halmashauri ya jiji la Mbeya Ona Godfrey akafungua wiki ya unywaji wa maziwa na kuwataka wazazi wawe na mazoea ya kuwapatia wanafunzi maziwa mara kwa mara kwa ajili ya afya zao. Pamoja na hayo, mwakilishi kutoka halmashauri ya jiji la Mbeya aliwashukuru kampuni ya Asas kwa kutoa lishe ya maziwa kwa wanafunzi.
Kwanza nimefurahi kuwaona watoto wazuri, ni wasafi, mmependeza, lakini pia napenda pia na afya zenu ziendelee kuwa nzuri. Ndio maana tumekuja leo hapa pamoja na hawa wageni wengine kuweza kuwaletea maziwa kwa ajili ya kunywa kwa ajili ya watoto. Sawa jamani? Sawa. Kwa mimi niombe, pamoja na kwamba tumewaletea maziwa leo, tunajua hatuwezi kuwaletea maziwa kila siku. Kwa hiyo tunatamani wazazi wenu mkitoka hapa muwaombe waendelee kuwapatia maziwa kwa ajili ya nini? Ya afya zenu. Sawa? Mtakwenda kuwaambia wazazi?
Ndio.
Ya waambie wazazi amekuja mkurugenzi wa halmashauri ya jiji akasema kwamba muwe mnatupatia maziwa mara kwa mara kwa ajili ya afya zetu, kwa kuwa mkurugenzi hawezi kuwapatia maziwa wakati wote. Sawa jamani? Lakini pia tunafurahi mkurugenzi hayuko mwenyewe, yuko pamoja na washirika au marafiki wengine ambao wanapenda afya zenu, wanaitwa Asasi. Sema Asas. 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 Sasa hawa ndio marafiki zetu ambao wameungana pamoja na sisi ili nyie muweze kupata maziwa kwa ajili ya afya zenu. Lakini pia mi naomba, nyie mmeshasema asante, lakini mimi naomba pia niongee kwa niaba yenu kusema asante. Jamani, naomba niseme asante kwa ndugu zangu wa Asas kwa ajili ya kuweza kutuletea lishe ya maziwa. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri kwa ajili ya watoto wetu.
Tupige makofi.
Asanteni. Na tunajua kabisa waheshimiwa, hapa Mbeya tuna watu wengi ambao wana uwezo mkubwa tu, lakini inawezekana hawajaweza kuona hili kundi la watoto wadogo ambao wana uhitaji wa maziwa kwa ajili ya lishe. Kwa hiyo tuwashukuru sana, lakini pia tuendelee kuwaomba na kuwakaribisha kadri muwezavyo na mtavokuwa mnaona, tuweze kuwafikia watoto wengi zaidi kwa ajili ya kuweza kuwapatia maziwa. Na sisi kwa ujumla, kwa niaba ya serikali, Tuwashukuru sana, tuseme ni asanteni na muendelee kutuunga mikono katika juhudi za afya kwa upande wa watoto wetu.
Kwa upande wa walimu nao walikuwa na mengi ya kuzungumza kwa kampuni ya Asas kwa kitendo hicho walichokifanya kwa kugawa maziwa, kwani kimeongeza hamasa kwa walimu, walezi na wazazi katika kulinda afya za watoto na ukuaji wao.
Naitwa Mwalimu Leonard Msendo, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwenge, mahali Asas ilipo kwa sasa. Kimsingi nafurahia ujio wa Asas kwa kuadhimisha wiki ya maziwa, na kama tunavyojua wote maziwa ni chakula kamili kwa mtu, na watoto wetu wanapopata maziwa, na kuhamasisha wazazi wenzangu watoto waendelee kunywa maziwa, na hasa maziwa ya Asas, kwa sababu ni maziwa kamili yanayotoka kwenye mfugo aina ya ng'ombe. Na kwa kupata maziwa haya yanasaidia kujenga afya ya mtoto, mwili wa mtoto, na hivyo mtoto kuweza kukua kiakili, kimwili, na hata katika hali ya masomo darasani anapokuwa amepata virutubisho kutoka kwenye maziwa anaboreka zaidi. Na kimsingi tuweze kuwapongeza Asas kwa programu walioamua kuianzisha mashuleni. Ni programu nzuri ambayo hata taifa linapaswa litupie jicho la pekee kuona kwamba mtu huyu anapaswa kutiwa nguvu, kutiwa mkono na kusaidiwa kwa ajili ya kuendeleza product kama hizi katika mashule na taasisi mbalimbali.
Mwalimu Hilda Kilongozi, mwalimu wa masomo ya Kiingereza hapa shuleni Mwenge. Kimsingi kupitia hii huduma ninawaasa wazazi waone na watilie maanani au umuhimu juu ya umuhimu wa maziwa hasa kwa watoto wetu hao wanafunzi, kwa sababu katika maziwa kuna nutrients nyingi tunazipata. Kwa mfano mule kwenye maziwa tunapata carbohydrate, tunapata calcium, tunapata fat, tunapata protein na kadhalika. Kwa hiyo na vile vile maziwa yanasaidia kabisa kumjenga mtoto sana sana katika swala zima la ubongo na kuwa na kumbukizi za kutosha. Kwa hivyo nawashukuru sana ASAS na ninawaasa wazazi wenzangu tuendelee kuwapa watoto wetu maziwa hasa ya ASAS. Asante sana.
Kwa jina naitwa Tina Malila, ni mwalimu mkuu msaidizi katika shule ya msingi Kagera.
Naam, hii ni wiki ya unywaji wa maziwa na imeonekana kabisa Tanzania unywaji wa maziwa hauko sawasawa, hususan katika zile lita 200 ambazo tunatakiwa tunywe zinanyweka lita 47 tu. Nini hasa wito wako kwa wazazi na walezi wengine juu ya unywaji wa maziwa hasa ya Asas?
Kwanza kabisa napenda kuishukuru kampuni ya Asas kwa kuja kututembelea shuleni kwetu na kuja kutuletea maziwa. Kwa kweli swala la unywaji wa maziwa upande wa wazazi ni swala ambalo halina mwamko kwa kadri inavyotakiwa. Wito wangu na wahamasisha wazazi wenzangu na mimi pia kama mzazi tuchukue jukumu la kuwapa watoto lishe bora ambayo ni maziwa, wapate kuwapa watoto kwa kadri inavyotakiwa, kwa kiwango kinachotakiwa.
Naam, Asas ina maziwa yenye ladha tofauti hasa, na unajua watoto wakati mwingine pia wanapenda kuchagua ladha ili kuweza kupata kinywaji hiki cha maziwa. Nini hasa wito wako juu ya wazazi na maziwa ya Asas?
Kwa kweli, kwa jinsi nilivyojaribu kuonja maziwa ya Asas, kwa kweli yana ubora, ni mazuri, yana ladha. Kwa kweli nawahamasisha wazazi watumie maziwa ya Asas, ni bora zaidi.
Kwanza kabisa ni washukuru kampuni ya Asas kwa kufika katika shule yetu, kwa sababu imeonyesha kujali afya za watoto wetu. Kama unavyojua kiwango kimeshuka kama ulivyosema, lakini kikubwa tutoe wito hata kwa serikali na makampuni mengine yafanye kitu ambacho mmekifanya nyinyi, kwa sababu mmejali afya. Maziwa yanajenga afya, yanajenga akili, yanaimarisha ubongo wa mtoto hata wa mtu mzima. Kwa hiyo ni vizuri na mmefanya vizuri, tunawashukuru sana kwa ujio wenu katika shule yetu.
Naam, wewe ni mnywaji wa maziwa, ushawahi kunywa maziwa ya Asas?
Nimeshawahi kunywa maziwa ya Asas na ninayatumia sana, hata nyumbani kwangu watoto wangu wanayapenda. Ni maziwa mazuri, mazito, yana ladha nzuri. Yaani kwa kweli ukinywa una enjoy, una feel tofauti na ukinywa maziwa mengine ya kampuni zingine. Mko vizuri.
Mimi nashauri tu wazazi kwamba waweze kuwapa watoto wao maziwa, kwa sababu maziwa yanamfanya mtoto awe na akili nzuri na aweze kujielewa na kujitambua katika masomo yake.
Naam, kampuni ya Asas tayari imefika kwenye shule yenu. Nini hasa kile ambacho tunaweza kusema juu ya kampuni ya Asas Dairies Limited ambayo tayari imefika kwenye kampuni yenu kwa ajili ya ugawaji wa maziwa na kuhamasisha wiki ya unywaji wa maziwa?
Sisi kwa kweli tunashukuru kwa kuja shuleni kwetu kuhamasisha unywaji wa maziwa, na pia tunashukuru kwa kampuni ya Asas ambayo imekuja shuleni kwetu. Tunahisi ni upendeleo ambao mmetupendelea, hata mkaweza kuweka shule ni nyingi sana, lakini tunashukuru kwa kuja shuleni kwetu kuhamasisha unywaji wa maziwa, na sisi tunaunga mkono Asas kwa unywaji wa maziwa.
Mimi naitwa Karume Msangawale, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwakibete.
Naam, haya ni maadhimisho ya wiki ya unywaji wa maziwa na tayari kampuni Asas imekufikia kwenye shule yako kwa ajili ya zoezi hili. Kipi ambacho unapenda kuzungumza sasa juu ya kampuni ya Asas, lakini pia swala zima la unywaji wa maziwa?
Kwa kweli swala la unywaji wa maziwa ni la muhimu sana kwa jamii yetu ya Kitanzania. Tunajua kwamba tunao wafugaji wengi, lakini familia zetu sio wanywaji maziwa. Sasa kama Asas wameweza kuchukua jukumu hili, maana yake wamechukua nafasi nzuri kuhamasisha jamii juu ya unywaji wa maziwa. Nafikiri kampuni zingine zinaweza kuiga mtindo huu, pengine jamii ingeweza kuelewa umuhimu wa maziwa kwa familia.
Nini hasa wito kwa walimu wenzio wakuu, lakini pia walimu wengine juu ya kutoaji elimu wa afya kwa watoto, hususan swala zima la unywaji wa maziwa?
Wito wangu kwa wenzangu na wafanyakazi wote wa nchi hii ni popote tulipo, taasisi zetu zihimizwe kutumia maziwa, na hasa maziwa ya Asas ambao wameonekana wanajitokeza zaidi wakitumia fursa ya Watanzania kuhitaji maziwa.
Naitwa Mwalimu Saada Mauji, nafundisha shule ya msingi Mwakibete, mwalimu mkuu msaidizi.
Naam, mwalimu mkuu msaidizi, uzinduzi umefanyika jana wa zoezi hili la unywaji wa maziwa, wiki ya unywaji wa maziwa. Asas wamekufikia kwenye shule yako. Nini hasa ambacho unaweza kuzungumza sasa kuhusiana na hili?
Mimi nachoweza kuzungumza ni kwamba yani kwanza nina furaha kubwa sana kwa sababu najua kwamba hali halisi unywaji wa maziwa, watu wanapenda kunywa maziwa, lakini labda ni umaskini, kipato kidogo, mtu anashindwa, inabidi tu unatumia kinywaji cha chai bila maziwa, au maziwa yenyewe kuyapata inakuwa ni shida. Lakini sio kusema kwamba watu hawapendi kunywa maziwa. Na hata wanafunzi kwa leo unaona wengine tumewarudisha darasani kule, ni wengi, kila mmoja anataka apate sasa hivi anywe. Kila mmoja analaki, hata sisi walimu wenyewe tunatamani sasa hivi tuanze kunywa maziwa. Lakini kwa vile ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengine tumefunga, ndio hivyo. Sawa.
Naam, nini hasa wito kwa wazazi, kama mzazi na walimu wenzio juu ya utunzaji wa afya za watoto?
Utunzaji wa afya za watoto tujitahidi at least mtoto awe anapata maziwa hata asubuhi, hata glasi moja inapendeza kwa afya ya mtoto. Kwa sababu maziwa yana virutubisho vingi vinaweza kumsaidia mtoto katika kukua kiakili.
Okay, kwa jina najulikana kama Mwalimu Roda Mwasanu, ni mwalimu wa shule ya msingi Ikulu iliyopo katika kata ya Ilomba mkoani Mbeya. Ni mwalimu ninayefundisha katika shule hii kwa muda mrefu na anafundisha somo la hisabati kwa watoto wa shule darasa la 4 kwa sasa hivi. Na nimefurahi sana kuona ujio wenu nyinyi mkija kwa ajili ya kuja kutuletea kitu ambacho kwetu sisi ni furaha. Unajua kuna wanafunzi wengine habari ya maziwa hawaijui katika nyumba zao. Lakini tunashukuru sana nyinyi watu wa Asas kuja kukumbuka kufanya kitendo kama hiki, na naomba hata wengine waweze kuiga mfano huu, kwa sababu hii inaweza, unajua kazi ya maziwa ni kujenga mwili, kuleta ya vitamini kiasi fulani, yana protini kiasi fulani. Sasa hicho kitu kinamfanya mwanafunzi aweze kujengeka kiakili na kuweza kufanya kitu kizuri katika masomo yake. Tunawashukuru mno na tunaomba isiwe mara hii tu, bali mwe mnakuja angalau kila mwaka ikiwezekana, ili watoto wetu waweze kuendelea kuwa na afya bora na waweze kujengeka kiakili na waweze kufanya vizuri katika masomo yao. Tunawashukuru mno mno mno. Karibuni sana katika shule ya msingi Ikulu.
Ukweli hii wiki ya unywaji wa maziwa kitaifa, sisi kama walimu na wanafunzi tumepokea kwa amani, furaha na upendo. Na pia niwashukuru Asas kwanza kwa ujio wao. Nadhani wametupa faraja kubwa. Wametufariji kwa sababu wamekuja katika wiki mwafaka, siku mwafaka. Nadhani ni swala la kufurahia sana.
Naam, Asas wamefika mwaka huu 2018, ishawahi kutokea hili?
Hapana, kwa shuleni kwetu hapa sisi ni mara ya kwanza kutokea. Shuleni kwetu ni mara ya kwanza. Kabla tulikuwa labda tu yanunue tuko mitaani tukiwaona. Sasa tulikuwa tunategemea tukipita mitaa Iringa tunaweza kununua, lakini kwa hapa Mbeya kufika shuleni kwetu ni mara ya kwanza.
Labda kuna taasisi yoyote ama kampuni yoyote inajishughulisha na bidhaa za maziwa ambayo imewahi kujitokeza kwenye miaka ya nyuma juu ya wiki ya unywaji wa maziwa kuja shuleni kwako?
Hapana, hapana, hakuna. Asas ndio wa kwanza.
Na nini unapenda kuambia walimu wenzio, walezi, wazazi juu ya unywaji wa maziwa, wiki ya unywaji wa maziwa, lakini pia na kampuni ya Asas na bidhaa zake za maziwa?
Okay, labda kwa upande wa unywaji wa maziwa. Maziwa ni changamoto, maziwa ni afya. Na ili mtoto aweze kuendelea kitaaluma lazima awe na afya njema. Kwa Asas tunawashukuru ujaji wao umetusababishia na kutusababishia wanafunzi wawe na afya njema, na pia elimu ikitolewa zaidi kwa wazazi wataona umuhimu wa kunywa maziwa, wasichukulie kama ziada, wachukulie kama sehemu ya chakula. Na of course huduma za Asas mimi nazipenda.
Nazipenda na nawashukuru pia zaidi sana, ndio hiyo.
Wanafunzi nao mashuleni wakatoa neno la shukrani kwa kampuni ya Asas.
Jina naitwa Mary Mpeli, nasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Kagera. Na katika maziwa ya Asas napenda maziwa ya chocolate yogurt low fat.
Kwa jina naitwa Grey Michael Mwasanje.
Shule nyingine ile Dev.
Nasoma shule ya Mwakibete. Tunamshukuru Mungu kwa kutuletea maziwa ya Asas. Tunaomba watoto wenzangu muweze kunywa maziwa vizuri na pia yana ladha tamu.
Kwa jina naitwa Innocent Abbas, natokea shule ya msingi Kagera, darasa la 7. Napenda sana maziwa ya Asas kwa sababu yanajenga mwili, akili na kupa lishe bora. Nashauri sana wazazi wapende kuwanunulia watoto zao kwa sababu ni mazuri.
Kwa majina naitwa Witness Emmanuel Mushi, nasoma katika shule ya msingi Mwenge darasa la 7. Na si wazazi waendelee kuwapa watoto, wazazi waliopo majumbani waendelee kuwapa watoto maziwa ya Asas kwa ajili ya kukuza akili pamoja na uelewa wao.
Tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2018 ilikuwa maadhimisho ya kilele cha wiki ya unywaji wa maziwa duniani, ambapo kwa nchini Tanzania kilele hiki kilifanyika mkoani Arusha ya kitaifa, na kwa Mbeya kampuni Asas waliweza kutoa maziwa katika kilele hicho katika shule ya msingi Mwenge, ambapo mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla, aliwakilishwa na mkuu wa wilaya ya Mbeya Paul Ntinika, ambaye aliweza kuzungumza na wanafunzi na walimu sanjari na wazazi juu ya umuhimu wa unywaji wa maziwa kwa watoto.
Kwa sisi wa Iringa, pia na viongozi wa serikali. Shukrani kwa sisi wa Iringa, pia na viongozi wa serikali. Mkuu wetu wa mkoa, pia naye wa wilaya, asante kwa kuhamasisha unywaji maziwa shuleni.
Kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Amos Makalla, asubuhi ya leo anayo majukumu mengi kweli kweli. Ana matukio mengi katika mkoa wake, na akaamua sasa atugawe. Mimi amenileta kwenye siku maalum ya wiki ya uzinduzi wa unywaji wa maziwa. Sasa mnipigie makofi kwa sababu niko pamoja na nyie. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Chunya, yeye yuko pale rufaa. Kuna tukio kubwa jingine. Yeye leo ndiye mgeni rasmi kwenye siku ya ushirika, yuko mahali pale. Kwa hiyo alikuwa yeye ndio aje mahali hapa. Sasa mimi akanipendelea, sababu katika wakuu wa wilaya mimi ndiye mdogo, bado nanyonya. Makofi jamani. Nimshukuru sana kwa kunipa heshima hii. Niwashukuru sana walimu kwa kuwaandaa vijana kuja kushiriki wiki hii ambayo ni wiki maalum ya wiki ya kumbukumbu ya kunywa maziwa. Tumeshasikia wote ndugu yetu ama kampuni ya Asas, kitendo ulichokifanya. Nichukue fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Amos Makalla kukushukuruni sana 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 sana, na akanambia utakapofika ili kuonyesha shukurani zake nikupe mkono kuonyesha kwamba shukurani za Mheshimiwa mkuu wa mkoa nimezifikisha kwako. Sasa uje hapa ili niendelee kuongea. Naomba upokee shukurani hizi zinazotoka kwa Mheshimiwa Amos Makalla kwamba kitendo cha kugawa maziwa katika jiji letu la Mbeya, hususan kuwapa wanafunzi ambao afya zao hata sasa vinavyoona wanaonekana wanaendelea kupendeza na kumelemeta, na watakuwa na nguvu hata nikisema masaa matatu hawatachoka. Hongera sana. Pokea hongera na pongezi kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Asante sana. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, maziwa ndiyo chakula pekee duniani ambacho kinamfanya kila mtu aliyezaliwa na mama lazima anyonye kwanza maziwa ile miezi 6, lakini baada ya pale unakunywa maziwa kila inapoitwa leo, afya yako itakuwa nzuri sana. Kwa wale wanaokunywa sana maziwa, wanasema takwimu kupitia UNICEF, tunatakiwa ndani ya mwaka Tunywe lita zilizopungua 200. Lakini kwa takwimu zinaonyesha sisi Tanzania tuko chini ya 47,000. Na ukitaka ufikishe lita 200, tumeambiwa isipungue kila siku unywe glasi moja. Na mtu anayekunywa maziwa anakuwa na akili zaidi, anakuwa timamu, anakuwa na nguvu wakati wote. Maradhi nyemelezi hayampiti kwake. Ndio maana kuna akili nyingine inaitwa udumavu, ni kwa sababu ya upungufu wa kunywa maziwa. Sasa niwatakeni wana Mbeya, kitendo kilichofanywa na ndugu zetu wa sasa ametukumbusha, na mimi niwakumbushe walimu, wazazi, mtoto, mtu mzima, unywe maziwa, tunywe maziwa. Ajabu na kweli, leo mimi asubuhi huwa sinywi sana maziwa. Leo nimekunywa maziwa. Nimekunywa maziwa, ndio maana hapa nina nguvu vizuri, sina tatizo lolote. Kwa hiyo tukiendelea kufanya hivi, Mbeya wanafunzi wake tutashika namba ya kwanza kitaifa. Nirudie, tukitaka kufanikiwa Mbeya, kila mtu anywe maziwa, hasa wanafunzi wanaokwenda shuleni. Na nyinyi wanafunzi mkienda nyumbani, ukisoma Waefeso ile sura ya 6, neno la Mungu linasema, enyi watoto watiini wazazi wenu. Maana yake ukiwa mtiifu, baba kila siku atabeba maziwa, nataka maziwa ya mtoto. Na we mtoto utakuwa na maziwa ukienda hata shuleni, unaweza kuweka kwenye mkoba wako. Na mwalimu ukimwona mwanafunzi kabeba maziwa, mpongeze. Hapo vipi? Na we mwalimu unapofundisha, baada ya muda kunywa maziwa ili usichoke. Hapo vipi? Na ikifika muda wa maandalizi ya mitihani, kunywa maziwa mwalimu. Hapo vipi? Siku ya mtihani, kabla hujaanza mitihani, mwanafunzi kunywa maziwa ili kumbukumbu ziongezeke. Hapo vipi? Baada ya hapo Mbeya tunashika namba 1 ya kitaifa kwamba tunakunywa maziwa. Sasa nimuombe ndugu yetu Asasi, kwa vile ameanzisha msafara huu wa kutoa zawadi ama kutoa maziwa, na ametoa paketi 40,000. Idadi ya wanafunzi katika mkoa wetu wa Mbeya shule zake za msingi ni wanafunzi 83,764. Kama nimekosea afisa elimu sasa. Wa jiji ndio zenyewe hizi ndani ya jiji 83 wanafunzi 764. Sasa kila mmoja akipata maziwa, baadaye jiji litaibuka kidedea. Walimu watapata sifa sana kwa sababu tutakuwa tumeshika namba ya kitaifa. Na hii inawezekana ama haiwezekani? Kama inawezekana, sasa walimu msimame hapa mnashika maziwa kwamba Mbeya tunaahidi tutaanza kunywa maziwa kila inapoitwa leo. Tusimame pamoja tukishangilia. Tukishangilia. Mwalimu mmoja anayejua kuimbisha wimbo wa maziwa aje hapa. Mwalimu mmoja yule wa Mwenge ameniacha vizuri sana. Ehe, haya anze maziwa Ehe. Si. Ko. Maziwa kwa afya yako. Maziwa kwa afya yako. Maziwa kwa afya yako.
Kunywa maziwa kwa afya yako.
Kunywa maziwa kwa afya yako. Asante sana. Kunywa maziwa kwa afya yako asubuhi, mchana, jioni. Nakushukuru sana mwalimu. Kwa hiyo nitoe wito ili nimalize tukio hili kwamba tunapomaliza Wiki hii kilele cha kunywa maziwa isiwe ndiyo mwisho. Sasa ndiyo tunaanzisha sasa kwamba kila inapoitwa leo, weka maziwa pale mezani. Usiaweke tu mezani, lakini kunywa. Na unywe kila siku. Faida zote tunaziona. Baada ya kusema haya, wazazi wote ndani ya jiji letu la Mbeya, ndani ya mkoa wa Mbeya, kwa niaba ya mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, niwaombe wimbo walioimba vijana kwamba sasa imefika wakati wa kuanza kufuga walau ng'ombe mmoja. Ng'ombe huyu ana faida kubwa. Kwanza utakunywa maziwa mwenyewe. Haya maziwa yatakusaidia kukupatia kipato. Haya maziwa yatakuwa ndio afya yako kila inapoitwa leo. Sasa inawezekana ukasema bei ya ng'ombe ni kubwa. Tunaweza tukaanza kwa kuunganisha nguvu. Mfano nyinyi walimu hapa shule zote tatu, mkasema katika shule hizi walimu watatu tunaunganisha nguvu, tunakuwa na ng'ombe wetu mmoja. Mnaanza kunywa maziwa wenyewe kwa gharama nyepesi, na huku mnapata kipato. Baadaye wale walimu watatu, ng'ombe huyo akishapata mtoto, huyo mtoto anakuwa mwalimu wa pili. Akirudia tena anakuwa mwenzio naye anapata. Baada ya muda mfupi, na sababu hesabu zinasema kila mwaka ng'ombe ana uwezo wa kupata mtoto mmoja, ndani ya miaka mitatu tayari kila mwalimu anakuwa na ng'ombe. Linawezekana ama haliwezekani? Je, mtalianza? Mimi nimeshaanza ng'ombe moja naye. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zetu wa Asasi tena, wakati wanajiandaa hawa kupata ng'ombe, nyinyi Asasi muendelee sasa kuwa karibu na sisi, mpite na mimi nitakuja hapo kiwandani ili nichukue maziwa nianze safari sasa ya kuwapelekea watoto. Kama mko tayari Asasi, mniambie, gari yangu huwa haijai, nitajaza maziwa nianze kuwasambazia zile shule zingine ambazo hazijapata, kwa sababu na shule 93 za serikali, shule 75. Mmeshatoa zile shule 30. Kama mko tayari, gari yangu nimwambie dereva weka mafuta nianze kuja kuchukua maziwa. Sema ndio kama nianze kuja. Sema. Amesikia. Wanasema ombi la kiongozi maana yake ni makubaliano. Baada ya kusema hayo, niwashukuru wote, niwashukuru viongozi wote mliofika siku ya leo, lakini hasa watoto ambao wamekuwepo pamoja na sisi kwa wiki hii ambayo tunahitimisha leo, lakini sasa leo ndio mwanzo rasmi wa utumiaji wa maziwa. MC, nikushukuru sana. Sasa wakati mimi namaliza, unakuja hapa unaanza sasa kuchukua maziwa na mimi unanikatia ili kuonyesha kwamba maziwa haya na mimi nimeyapokea na mimi nimekunywa. Sasa karibu hapa, wewe ni mtaalamu wa afya, utanionyesha jinsi ya kuanza kuyanywa. Inawezekana wewe ndio unajua kutoa maelekezo. Hebu toa haya. Hayo wanaochana unaanza kwanza wewe.
Kwa kawaida tutakiwa tuwe na kamkasi special kwa kazi hii ya kukatia, lakini kwa kuwa hatuna mkasi, meno inatumika badala ya mkasi.
Ehe. Asante sana. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo tutatumia meno yetu kama mkasi, lakini unapofungua hakikisha ushiki huku chini, kwa sababu kama utashika chini huku utakapokuna kata yanaruka. Sasa hakikisha unashika vizuri paketi yako,
Haya, kila mmoja shika ambaye hana,
shika vizuri paketi yako, maana ukifungua vibaya tu lazima itakurukia, utajichafua. Lakini sio kujichafua, tutamaliza, utapunguza dozi hii. Haya,
na mwandishi mmoja achukue ili na yeye zoezi hili awe nalifanya kwamba na mwandishi naye alishiriki.
yes, Hosea Cheyo anawakilisha vyombo vya habari. Sasa mimi naanza kufungua na sijadondosha hata tone moja, kwa sababu nimefuata kanuni.
Aha.
Sasa huyu mtumishi ni mtumishi wa Mungu pia, mgeni wetu rasmi, huwa na lazima atashushe sala kabla tujashiriki maziwa haya.
Nitayaombea.
Na kwa heshima taadhima nikukaribishe sasa uweze kuyaombea, tuanze kunywa.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, angalia, nimepokea maziwa haya yaliyotoka kwa watumishi walioyaandaa Asasi.
Na muda huu pamoja na wote washiriki walio mahali hapa, tunakibariki ama tunayabariki maziwa haya tunapoenda kuyatumia yakafanyike afya katika miili ya kila mmoja. Asante Mungu kwa sababu umetupatia, nasi Mungu tunapokunywa tutakuwa na afya ya ajabu. Kila mmoja atakapokunywa, hata wale wenye shida magonjwa yataenda kupona katika jina la Yesu aliye hai. Baba, nimeomba kupitia jina la Yesu aliye hai, amen.
Bismillah.
Umekunywa kidogo, sasa unafanya na cheers. Haya, fanya cheers.
Bado wewe hujafungua wewe, nisingechia na wewe.
Cheers. Cheers. Haya, cheers. Cheers, kwa maana tumeshereheka siku ya leo, siku ya kunywa maziwa. Kila mmoja anayekunywa maziwa haya, na kwa vile nimeyaombea maziwa haya, haya maziwa niliyoyaombea, ukinywa tayari, hata kama ulikuwa unaumwa unapata uponyaji. Haleluya, amina. Mungu wabariki. Asanteni kwa kunisikiliza.
Naye mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Mbeya, Dr. Jonas Lwandala aliweza kuongea juu ya unywaji wa maziwa pamoja na mwezi wa lishe.
Jina langu naitwa Dr. Jonas Lwandala, ni mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwa siku ya leo tumekuwa tuna matukio mawili. Tukio la kwanza tulikuwa tunahitimisha wiki ya unywaji wa maziwa duniani ambayo kitaifa imefanyika mkoani Arusha, lakini sisi kama halmashauri ya jiji tumehitimishia katika shule ya msingi Mwenge. Kimsingi hii siku inatambulika katika shirika la afya la kimataifa, shirika la afya duniani, na hii ilikuja mara baada ya kufanya utafiti na kuona kwamba unywaji wa maziwa kwa watu wetu upo chini sana. Kwa wastani mtu anatakiwa anywe lita 200 kwa mwaka. Kwa hivyo ikaanzishwa siku maalum ya unywaji wa maziwa. Kama mlivyoona, basi na sisi katika halmashauri yetu ya jiji la Mbeya tumeweza kufanya wiki ya unywaji wa maziwa ambayo leo ndio tumehitimisha katika shule ya msingi Mwenge. Maziwa yana muhimu sana katika mwili, ni kwamba yana mafuta, yana protein, lakini pia maziwa haya yana madini kwa mfano ya calcium, ambavyo hivi vyote vipo kimsingi kuboresha afya ya mwili. Kwa hivyo maziwa ni kitu kimoja muhimu sana katika afya ya binadamu. Lakini pia katika siku ya unywaji wa maziwa ni kwamba tumeshirikiana na watu binafsi, tumekuwa na wenzetu wa ASAS ambao wameweza kutupatia maziwa ambayo tumeyasambaza katika shule za msingi ili kuweza kufanikisha hili zoezi, watoto wetu wakapata maziwa wakawa na afya bora. Lakini haishii kupewa tu maziwa kwa siku ya leo, lakini ujumbe kwa wananchi kwamba tufanye kila namna maziwa yapatikane, watoto wetu na sisi wenyewe tukapata maziwa walau kila siku hata mils 250, nikimaanisha glasi moja tu kwa siku inatosha, kwamba kila mmoja akapata maziwa. Lakini pia tukaenda mbele zaidi kama mkuu wetu wa wilaya alivyoongea kwamba tuangalie namna tukapata maziwa hata kwa ufugaji wa ng'ombe. Tukifuga ng'ombe tutapata maziwa, afya yetu itakuwa vizuri, lakini pia kiuchumi tutauza yale maziwa tutapata pesa. Lakini pia tuko na tukio la pili kwa siku ya leo. Leo tumefungua pia mwezi wa lishe katika halmashauri yetu ya jiji la Mbeya. Tumezindua katika kituo chetu cha afya cha Rwanda, ambapo tumekuwa na wananchi, lakini pia tumekuwa na wateja wetu ambao wamekuwa ni akina mama wakiwa na watoto wao na wengine wajawazito wakiwa kituo chetu cha afya cha Rwanda. Lakini kimsingi, kwa nini tusisitize lishe? Mkoa wetu wa Mbeya ni moja ya mikoa mikubwa inayozalisha chakula katika nchi yetu. Kwa lugha nyingine sema inalisha nchi hii, ina uwezo wa kulisha nchi nzima kwa chakula kinachozalisha. Lakini bado tuna asilimia ndogo sana ya ubora wa lishe. Ni kwamba tuna udumavu kwa asilimia 37 na pointi kiasi. Lakini udumavu kwa nchi nzima ni asilimia 34. Kwa maana yake kimkoa bado tuko chini. Kwa bado tunakuwa tuna umuhimu sana wa kuzindua huu mwezi wa lishe ili kufanya watu wetu waelewe umuhimu wa lishe na pia kujua madhara yake kama hawakupata lishe nini kitatokea. Kuna mambo mengi, ni kwamba lishe hii inamfanya mtu awe na afya bora. Akiwa na afya bora manake kama ni tangu mtoto ampata afya bora manake ana akili nzuri, ana uwezo mzuri wa kufikiri. Lakini pia kama ana afya nzuri manake anakuwa na nguvu za kutosha, mtu huyu anaweza kufanya uzalishaji, uchumi wake ukakua. Hali kadhalika matokeo ni kwamba nchi nzima inakuwa na uchumi mzuri kwa sababu watu wake wana afya na hawapotezi muda mwingi kwenda kutibiwa. Kwa sababu kama afya iko chini, Maanake huyu mtu anapata magonjwa kirahisi, kinga ya mwili iko chini. Kwa hiyo maanake hata uzalishaji kwake unakuwa ni mgumu, hali kadhalika kwa taifa zima mambo yanakuwa sio mazuri, kiuchumi tunakuwa tumeshuka. Sisi kama pia halmashauri ya Mbeya tumechukua siku hii pia ya lishe kuweza kugawa maziwa kwa kina mama waliokuwepo hapa, lakini vile vile lengo letu ni kuwaonyesha umuhimu wa maziwa na ili kuboresha afya zao. Pia nichukue nafasi hii kipekee kuwapongeza wenzetu wa ASAS, lakini pia kuwashukuru kwa sababu wameuona umuhimu wa kutoa maziwa ili kuunga mkono juhudi za serikali. Hapa ni serikali imeamua kuwa jirani na wananchi, hasa katika swala zima la lishe. Lakini kushirikiana na watu binafsi, kwa pamoja tumeweza, na wao wametusaidia kutupa maziwa na sisi tumeleta ujumbe kwa jamii, basi kwa pamoja tunakwenda. Sema asante sana.
Naitwa Veronica Lumba, ni muuguzi katika halmashauri ya jiji la Mbeya, lakini nafanyia kituo cha afya Ruanda. Lakini pamoja na hayo nimeshiriki kugawa maziwa na kampuni ya Asas kwa 100%. Tumeweza kutembelea shule 30, kituo cha watoto yatima na kwenye sehemu ya jamii kama kwenye kituo cha afya pale Ruanda Mwanjelwa.
Hebu mkumbushe hasa Mtanzania na mkazi wa Mbeya faida za unywaji wa maziwa na zoezi zima hili la unywaji wa maziwa katika shule. Mwitikio wake ulikuwaje hasa?
Kwa kweli tunashukuru kampuni ya Asas, mwitikio ni mkubwa, watoto wote wamefanikiwa kupata maziwa katika hizo shule tulizotembelea pamoja na walimu wao. Lakini pia tunaona umuhimu wa unywaji wa maziwa kwa sababu maziwa yana vitamini A, yana calcium ambapo tunaweza kukosa kwenye vyakula vingine, lakini kwa unywaji wa maziwa tutakuwa tumefanikisha kupata mahitaji hayo katika mwili yetu.
Zoezi hili limemalizika kwenye viwanja hivi vya hapa shule ya msingi Mwenge, naelekea kwenye vituo vya wakina mama wajawazito na baadaye kule kwenye vituo vya watoto yatima. Hii pia unaizungumziaje hasa?
Kwa kweli tunashukuru, tungeweza kabisa kukava angalau hata jiji zima la Mbeya kwa sababu tumeenda kwenye shule baadhi na vituo baadhi. Tunaona zoezi ni zuri na mwitikio ni mzuri, tunashukuru sana kampuni ya Asas.
Upande wa kampuni ya Asas, afisa masoko kampuni hii Ahmed Kasu naye alitoa neno la shukrani.
Kwa hafla hii ambayo tuliandaa kwa muda mfupi, lakini wito wetu umeweza kusikika na mmeweza kutuwakilisha hapa mbele. Katika wiki zima ya unywaji wa maziwa mashuleni, tumejitahidi kwa angalau kufikia asilimia chache ya mashule ambayo yako mjini Mbeya, lakini bado tuko njiani kuendeleza msingi huu wa kuwapatia maziwa shule nyingine ambazo zimebakia. Na katika mpango wetu huu kuleta maziwa Mbeya ni kuonesha jitihada kwamba watoto wetu pia wanahitaji maziwa kwa lishe bora na afya bora mashuleni. Nia yetu ni kwamba tujitahidi kwa angalau shuleni watoto waweze kupata maziwa kwa wiki at least mara tatu, ili kuweza kuzifanya afya zao ziwe imara na kupenda kwenda shuleni, pamoja pia na kuwafanya wawe watu active, wawe na akili katika kufikiria masomo yao. Lishe, tunaosema lishe, maziwa pia ni moja ya lishe bora. Tunapozungumzia maziwa sizungumzii kama ni maji maji tu peke yake. Maziwa ni chakula kamili ambayo ina virutubisho vingi katika mwili wa binadamu. Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa katika uongozi mzima wa manispaa kwa kupitia afisa lishe na wengineo kwa kushirikiana nasi katika kampeni nzima ya kugawa mashuleni, kwa sababu haikuwa ni rahisi. Wengine wameacha kazi zao na kuweza kushirikiana nasi katika kupeleka shule moja baada nyingine. Changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini tumejitahidi kufikisha paketi hizo zote, na tumekuja na paketi 40,000 kwa ajili ya kugawa shule zote, pamoja na wamama wajawazito, pamoja na sehemu za watoto walemavu. Yote ni kwa ajili ya kuendeleza na kuimarisha afya zao. Hili kwetu sisi sio mwanzo. Hili jambo kwetu sisi ni endelevu na litaendelea angalau kuonesha hamasa kwamba ASAS tunaweza, na wengine na taasisi nyingine pia wanaweza kulitilia mkazo katika kuhakikisha watoto wetu wanapata chakula na lishe bora kwenye afya zao. Nashukuru sana na nakushukuru pia mgeni rasmi kufika hapa, kwa sababu uwepo wako ndo umefanikisha zoezi letu lote tuliloanza kuanzia tarehe 29 ambayo leo ndo kilele chake tarehe 1 mwezi wa 6, ambao kitaifa inafanyikia Arusha, lakini tuliona pia tupee upaumbele pia na mkoa wetu jirani kuweza kulisisitiza kwa upande mwingine. Nashukuru sana na sina jingine la kuzungumza, mengi yameshazungumzwa. Asanteni.
Kampuni ya Asas ilikwenda mpaka kwenye vituo vya watoto yatima na kuweza kutoa maziwa kwa watoto hao, na mwisho wa walezi wa vituo hivyo walizungumza.
Kwa jina naitwa Jason Mark Fiavango na ndiye mkurugenzi wa kituo hiki cha kulelea watoto cha Nuru. Kwa tendo hili mlilolifanya leo kwa kweli ni tendo jema. Unajua, kwa wale ambao wanamwamini Mungu kuna neno linalosisitiza kuwakumbuka wahitaji, wajane na yatima. Naamini kabisa kwamba kwa lengo kama hili mbele za Mungu umefanya jambo jema. Yawezekana pia ni kututambulisha pia kujua kwamba kuna maziwa ya Asas, lakini kwa tendo la leo Mungu awabariki sana, mmetenda tendo zuri. Naamini kwamba pia watoto watafurahia kile ambacho wamekipokea siku hii ya leo. Mungu awabariki sana.
Naam, na sasa hivi mtazamaji akitazama documentary hii hata kufahamu hasa kituo hiki walau tu kwa uchache historia yake na walau kwa idadi ya watoto ambao wapo.
Ndio. Huduma hii ambayo tunayo hapa Nuru ina miaka 20 sasa. Tangu mwaka 98 shughuli hii imeanza. Wakati ule hatukuwa na kituo, watoto walikuwa wanalelewa nyumbani kwangu, lakini baadaye tukafanikiwa 2005 kujenga kituo hiki, na bweni hapa mliosimama ndio bweni lilikuwa la kwanza. Tumshukuru tukafanikiwa, na hatimaye tukisaidiwa na balozi wa Japani wakatujenga mabweni matatu mengine mnayoyaona. Na kwa wakati huu tuna watoto 27, lakini uwezo wa kutunza kama tutakuwa na fungu la kutosha tunaweza kufikisha hata watoto 90, lakini idadi inalingana, inategemeana na uwezo unaokuwa nao. So kwa uwezo mdogo tulionao tunakwenda nao taratibu. Tulipokuwa tunaanza tulikuwa na watoto 5, lakini leo tumefika mpaka idadi hii. Na ningesema tu kwamba kwa kipindi karibu chote ambacho tumekuwepo wameshapita hapa watoto zaidi ya 60, tuseme kama 70 wameshapita hapa. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri.
Mimi naitwa Deborah na ni mkurugenzi wa shirika wa The Olive Branch for Children. Kwa niaba ya shirika ya TOBFC nataka kushukuru ASAS kutuletea maziwa fresh kwa watoto wetu leo. Asanteni sana watu wote wa ASAS. Na leo ni siku ya wiki ya unywaji wa maziwa duniani, so milk drinkers of the world unite. Asanteni sana jamani, asanteni.
Kipindi hiki maalum cha wiki ya unywaji wa maziwa duniani kwa mkoa wa Mbeya kimeandaliwa na kutayarishwa na Haroub Abduli, msimulizi wako Gwamaka Mwankota. Maadhimisho ya mwaka huu yamepambwa na kauli mbiu mpe mtoto maziwa.
Pia na viongozi wa serikali. Shukrani kwa Asasi wa Iringa.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujachukua? Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Ha, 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 ha. Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.